Mtazamaji, na karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mashirima Kapombe. Tunaanza na masuala ya elimu ambapo waziri wa elimu Jacob Kaimenyi amewaonya walimu walio kwenye mgomo kwamba huenda wakakosa kupokea mishahara wa muda ambao hawajakuwa kazini. Akizungumza na KTN mapema leo, Kaimenyi alisema serikali imejizatiti vilivyo kuyashughulikia maslahi ya walimu, akidai kuwa wao ndio hawatosheki. Amesisitiza kwamba mgomo unaoendelea unakiuka sheria kando na kubeza uamuzi wa mahakama.
Where people have broken the law, except last year, you are meaning peleka watu. We are saying they are not exempt. If there's a contempt of court, utaenda jail. Civil jail, utaenda tu. The other thing we want to emphasize really, to cure this problem, because we must cure it as a nation. We're saying that the Labor Relations Act is very clear. No work, no pay. If you engage in an illegal strike for whatever period, why should you be paid? We will be very firm on that one. It's not a threat. It is what a good nation must do and must be done all the time, so that the teachers know, because they are very educated people. They must respect the law. When you fail to respect the law, you know, of course, the consequences.
Mgomo wa walimu umeingia siku yake ya tano huku sekta ya elimu ikiathirika pakubwa. Vilevile wanafunzi wamelazimika kurejea makwao baada ya walimu kuendelea kususia kazi. Elvis Kosgei na taarifa zaidi.
Swala la mgomo wa walimu umeendelea kuwa kiazi moto, huku kila mwamba ngoma akivuta upande wake. Licha ya tume ya kuajiri walimu TSC kutishia kusimamisha mishahara ya walimu, walimu waliendelea kuandamana katika kaunti ya Isiolo.
Now teachers have decided we can even stay years.
Kinaya kikuu ni kuwa baadhi ya wazazi wa eneo hilo waliwashangilia walimu hao.
Walimu wana mkoso, walimu wamedhulumiwa na mwongozi wa Kenya yote.
Vilevile katika kaunti ya Igembe Kaskazini, mbunge wa eneo hilo Joseph Erwaki aliitaka serikali na vyama vya walimu viweke tofauti zao kando ili kusitisha mgomo unaendelea.
I would really appeal to our government to listen to the concerns of the teachers, because our teachers, they have the issues that they are raising. Then we have also the issues that are being raised by the government. No, as a Kenya, we are just a country after rebasing of our economy. We have now become a middle income country.
Mambo yalikuwa hayo hayo katika shule ya upili ya Noonkopir baada ya wanafunzi kulazimika kurudi nyumbani mapema wiki hii, madarasa yakisalia bila wanafunzi. Aidha, mwenyekiti wa kamati ya elimu bungeni Julius Melly ameitaka serikali na vyama vya walimu kuandaa tena mkutano utakaotoa suluhu ya kudumu.
The hard positions taken by both the union and the government is wanting. And we are asking that the Teacher Service Commission Secretary, the Cabinet Secretary for Education, and the Secretary for Labor, and the union should come back again and negotiate.
Elvis Kosgei, KTN.
Tukielekea Mombasa, hali ya taharuki ilitanda mapema leo katika eneo la Majengo, kaunti ya Mombasa, baada ya mtu mmoja mwenye umri wa miaka 24 kuuawa kwa kudungwa kisu. Kwa mujibu wa walioshuhudia, kunradhi, inakisiwa kuwa mauaji hayo yalisababishwa na mgogoro baina ya makundi hasimu ya vijana katika mtaa huo. Mshukiwa mmoja alitiwa nguvuni huku polisi wakitoa hakikisho la kuwakamata washukiwa zaidi. Tukio hili sasa limemfanya kamishna wa Mombasa Nelson Marwa kutoa onyo kali kwa makundi ya vijana yanayowahangaisha wakazi. Marwa ameonya haswa wale wanaotumia dawa za kulevya kuwa watakabiliwa kwa mkono mkali wa sheria.
Imerudi wao kwa wao, sasa wameanza kuuana hapa Majengo usiku.
Walienda mahali wakaloot, sasa wenyewe hawakuelewana over the loot. Mmoja ameua mwenzake. Vijana wa madrugs, na we are just there quiet. Jameni, where are we going? Mara akiongea, oh. Sasa sauti yako itasaidia nini? I will say the truth no matter what.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Taarifa zaidi na kwa kina ni katika taarifa zetu za KTN leo. Naitwa Mashirima Kapombe, tukutane wakati huu.